Kuna vitundu viwili. Kitundu cha kwanza ni kuweka bahasha zile, alafu kitundu cha pili kuweka fedha. Sasa kuna wengine wameshaweka fedha kwenye bahasha, inakuwaje hapo? Kamuona huyo bwana atoe mwelekezo maalum.
Watu wanatakiwa waweke fedha ndani ya bahasha.
Basi kabisa.
Shusha mapaji niwe imara. Karibu, karibu, karibu. Nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu iwe nanyi nyote. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyevikwa nuru ya utukufu wa kimungu, ufufuko wako ulitokea ndani ya sekunde moja, lakini wafuasi wako walihitaji ishara nyingi wapate kuamini. Tunakuomba e Bwana, uimarishe imani yetu, utujalie tuweze kukutana nawe katika njia ya nuru, jinsi ulivyopenda mwenyewe kukutana na mashahidi wa kwanza wa ufufuko wako, ukiwafunulia na kuwashirikisha upendo wa Mungu unaookoa, unaishi na kutawala milele na milele. Basi tutaelekea kituo cha kwanza huku tukiendelea na wimbo, na kituo hicho tutaanzia sehemu hiyo ya kontena hilo kuelekea upande wa mashariki.
Waimbaji, tuendelee na wimbo. Wakati wanaohusika na kituo cha kwanza wasogee kwenye kontena.
Tunapanga mstari huu. Unaangalia kontena huko. Tunaangalia kwenye kontena. Mstari kuelekea mashariki. Viti ambavyo viko
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo Maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo Maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, Kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Somo hili tulilolisikia ni taarifa ya kwanza katika Agano Jipya inayozungumza habari za ufufuo wa Bwana. Iliandikwa kwa mkono wa Mtakatifu Paulo mtume wa mataifa katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto. Inasisitiza nini? Inasisitiza nini? Inatuambia kwamba Yesu amefufuka wa kwanza katika wafu, watafuata wengine na sisi tutafufuka. Ufufuko wa Yesu si tukio la kihistoria tu, bali linatuhusu sisi sasa, maana Yesu yu hai, ni mzima, ni mfufuka miongoni mwetu, katika kanisa lake, katika sakramenti, katika neno hai, katika kusanyiko takatifu, ndani mwetu sisi. Njia ya nuru tunayoanza ni fursa bora kwa kila mmoja wetu kujihoji kwa kiasi gani tunambeba Yesu ndani mwetu, kwa kiasi gani uzima wake umo ndani mwetu, kwa kiasi gani tunamtangaza na kumdhihirisha Yesu mfufuka kati ya watu. Kusema kwamba Yesu amefufuka na yu hai, maana yake nini kwangu? Kumkiri Yesu mfufuka na kuishi pamoja naye, maana yake nini? Kumwonyesha kwa ulimwengu kwa namna inayovutia ulimwengu kwa Yesu, maana yake nini? Yesu mfufuka, nifanye shahidi jasiri na alama iliyo wazi ya ufufuko wako kwa ulimwengu wetu wa kisasa. Sifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi tunawakaribisha wale kituo cha kwanza kwa maombi.
E Mungu Baba Mwenyezi, Tunaliombea Kanisa Katoliki na viongozi wake, kwanza kabisa Baba Mtakatifu Papa Leo wa 14, Kardinali wetu Protas Kardinali Rugambwa, makardinali wote, maaskofu wote, waklelo wote, makatekista wote na walei wote. Kanisa hili la Kristo liongozwe na Roho Mtakatifu, lisigawanyike, libaki katika umoja wa imani moja kwa watu wote, wakati wote, mahali pote. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya wito wa utume wa ukatekista. Baba, umetuita ili tukutumikie na sisi Baba tumeitika. Tunakuomba utupe moyo wa uvumilivu siku zote. Utupe moyo mkuu tunapopitia changamoto mbalimbali katika wito wetu. Usituache peke yetu tunapokata tamaa. Uwe nasi wala usitupungukie. Tushushie Roho wako Mtakatifu ili atuimarishe siku zote. Peke yetu Baba hatuwezi. Tunaomba uwe nasi daima, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Kama misingi mibovu, mwenye haki wangu atafanya nini? E Mungu Baba Mwenyezi, sisi kama makatekista ni sisi tumesimama kama misingi. Tunaomba utupe neema ya kufundisha yale yote yatupasayo kuwafundisha watu wote wanaotuzunguka katika jamii na wote tunaoongoza kwako, ili Mungu kupitia mafundisho yetu wapate kuulisi uzima wa milele. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea familia zetu, tujalie watoto wetu waweze kudumu katika maadili mema, wenye kukupenda wewe. Familia zetu ziwe mfano kwako kama sisi tunavyokutangaza wewe, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wahitaji wote wenye mahitaji mbalimbali, ukawajalie hasa wagonjwa afya ya mwili na roho, ili waendelee kukutumikia siku zao za maisha. Pia ukabariki dawa wanazozitumia ziweze kuwasaidia kupona maradhi yanayowasumbua, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaombea marehemu wote ambao wamefariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko wako. Wapokelewe katika makazi ya nuru na amani, waishi huko mbinguni milele na milele. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi niwalike wale wa kituo cha kwanza tuweze kuwasha mishumaa yetu, na tutapanga mstari kuelekea hivi, sio hivi. Kumbe eneo hili niombe libaki wazi, tunawasha mishumaa kuelekea hivi.
Mshumaa mmoja.
Simama hapo hapo utakupata. Simama hapo. Sogea. Unaweka mbele yako chini, unausimamisha, unaweka na mchanga usianguke. Kwenda kituo cha pili.
Wanawasha mishumaa wale wa kituo cha kwanza tu.
Huku tusinani mstari huu, tupange mstari hivi.
Hili eneo tungesogea hivi, tuache
Washapanda wale wa kituo cha pili wafuate kule mbele walipopangiwa. Kituo cha kwanza tunapanga mstari mmoja. Naomba watu tulioko huku wote turudi huku.
Twende kituo cha pili.
Wewe mwenye mshumaa ukija unaweka mshumaa unaenda hivyo hivyo. Usisimame hapo, weka mshumaa tunaelekea hivi chini.
Mishumaa zikeni, mnaiacha vishimoni.
Ondoa
Na wewe unabaki hapa.
Ondoa
Na mshumaa unabaki.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua utakako. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye afisa msemayo akamwambia, mfuate. Kwa mara nyingine tena Yesu akamwita mfuasi wake kwa jina lake, Simoni Bar-Yona, akamwita kwa jina lake la asili, japo Yesu mwenyewe alimkadirikia jina la kumwita Petro, Kefa, akamwita kwa jina lake la asilia, maana ndilo jina lake kama mtu kama nafsi. Petro ni jina la ufisi, ukulu wa Baba Mtakatifu wa kwanza. Anamwita kwa jina lake na kumuuliza, je, wanipenda kuliko hawa? Tena mara tatu. Ndiyo swali la kimsingi ambalo Yesu anakuuliza wewe. Yesu, ndugu yangu, kila mmoja wetu, je, wanipenda kuliko hawa? Yesu anakuuliza, unafanya kazi katika kanisa, unajitahidi, unahubiri, unatoa pepo, umekuwa kiongozi, unahangaika, una shughuli muhimu ni hili. Je, wanipenda kuliko hawa? Yesu katika kituo hiki nakuambia kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu, Bwana, wewe wajua yote, wajua kuwa nakupenda. Neno la Bwana.
Karibuni kwa Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika milele, wakaa milele. Ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Nasi tunakuomba Ee Mungu, tuzunguke pale ambapo tunapoishiwa nguvu ya kutangaza neno lako, Ee Bwana. Umesema wewe kwa kinywa chako, Ee Bwana, atakayepita katika haki itakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu, kwa maana haitatukaribia. Nasi tunakuomba Ee Mungu, pale ambapo tunapokuwa na hofu, kwa kuwa wewe umeahidi, hofu itakuwa mbali nasi, nawe utakuwa karibu yetu, Ee Bwana. Umesema kuwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana.
Tunaziombea familia ambazo zimekata tamaa, zinazosumbuliwa na uchumi mdogo, hata wanashindwa kutolea sadaka na matoleo mbalimbali. Mungu wajalie na kuwainulia uchumi wao ili waweze kukutumikia bila hofu. Bwana.
Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunarudi usawa wa kontena, kwa hiyo tunapitia hapa hapa. Mishumaa tuanzie tulipoishia, tunaendelea. Yesu, nataka kukupenda
Nifungue wako moyo kujificha ndani
Ahadi hiyo. Maisha yetu yamejaa kelele, matukio, tabu, dhambi, tamaa, machafu, wasiwasi, shida, dhambi ya kila aina, huwezi
Kama mwanangu mmelala nyie ndio wale Yesu alikuwa anaenda mlimani anasali anarudi.
lakini tuwawache wahubiri badala ya kuwa watu wa roho. Tunaogopa ukimya. Sala zetu zimejaa maneno ya kelele. Hatujui kukimbia miguuni pake Bwana na kufungua nafsi zetu kabisa kwake katika ukimya mtakatifu. Yesu mfufuka aliwakataza wanafunzi wasitoke Yerusalemu pasipo kupokea Roho wako wa ahadi. Huwezi kwenda ulimwenguni kuhubiri habari njema za ufufuko wako pasipo kugeuka kuwa watu wa imani hai, watu waliojaa matumaini na upendo na karama ya Roho. Tunakuomba ujaze tumaini kwa dhati katika ahadi yako ya Roho Mtakatifu.
Wanakukomea na darasa la mwisho la Sekondari kwanza kutawala, nikaambia mkome kabisa.
Tumpokee kwa dhati na kugeuka uso wako kwa ufufuko wako waliojaa Mtakatifu, tuweze kushuhudia ulimwenguni tukiwa wapya kiroho, tukiwa tofauti na watu tunaowaendea, waweze kukuona wewe mwenyewe ndani mwetu, kukuamini na kuokoka.
Eti wanakuwa dakika za mwisho hata kina Devota hawa na kina Lucy walianza kuleta mambo ya mkome, yani nyinyi mnampangia mwalimu nani? Nakumbuka mara mwisho unakuja Sadoki walivyosema.
Asante kwa siku ya leo. Bwana Yesu
Kutujalia kufikia na kufika mahali hapa kwa ajili ya hija ya makatekista. Tunakuomba ukiendelea kutuongoza kwa Roho Mtakatifu, tujalie moto wa Roho huyo, tuendelee kukuza imani yetu na kuendeleza hiki ambacho leo tumekipokea na tunaendelea kukipokea kwa namna ya pekee ya hija hii. Tutie nguvu, ukasimamie haya yote ambayo tumeyasikia na kuyapokea kama ulivyotuahidi hiyo ahadi ya kutekeleza wajibu wetu sisi kama makatekista. Ee Bwana, tunakuomba
Ee Roho Mtakatifu uliye ahadi kwetu, tunakuomba ujie ndani ya mioyo yetu makatekista, uondoe moyo wa jiwe ndani yetu, uweke moyo wa nyama ndani yetu, tuweze kukaribishwa katika nguvu zako. Utupe nguvu ya kuweza kutenda kazi yako vema, ukitusimamia na kutuongoza, maana bila wewe hatuwezi kitu. Tunakuomba ee Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasema ni asante, tunakushukuru kwa ajili ya uhai ambao unatujalia siku kwa siku mpaka kutufikisha siku hii ya leo. Basi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria aweze kutujalia yale tunayohitaji katika siku hii ya leo, tuweze kuyapokea na kuyafanyia kazi. Pia kwa maombezi ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka awe pamoja nasi na atatulinda. Ee Bwana, tunakuomba.
Tunakushukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa kutujalia nafasi hii ya kuungana pamoja kama walimu, walinzi na mashahidi wa imani. Bila nguvu yako Roho Mtakatifu hatuwezi kutenda kazi yako kisawasawa. Tunaomba utujalie mapaji yako saba ya Roho Mtakatifu, hasa paji la hekima na maarifa, ili tuweze kutenda kazi kadiri ya mapenzi yako. Na pia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, afya ya wagonjwa, tunawakumbuka na kuwaombea wagonjwa wote ambao hawajiwezi, wenye shida mbalimbali. Tunakuomba e Mama Maria, mwombezi wetu, uwaombee kwa mwanao Yesu Kristo wagonjwa wote wasikate tamaa, bali wamtumaini mwanao mwombezi katika maombezi yao na dawa wanazozitumia ziweze kuleta afya njema ndani ya miili yao na waweze kurudi katika hali zao za kawaida salama kwa Kristo Yesu e Bwana.
Sisi hapa
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni Singida hii. Chakula tukamamishia.
Bendera kituo cha 14, kituo cha 15 tuwashe mishumaa.
Mwanga uje Baba wa maskini, uje mtoa roho zetu kwa mwanga.
Rafiki mwanana.
Imepunguza asilimia, unaona asilimia ikipungua haiachi pungufuke, imeshuka kwa asilimia 15.
Kituo cha 14. Yesu Mfufuka anawatumia wanafunzi wake Roho Mtakatifu walioahidiwa.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 13. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvuli kama
Kigoma
wa upepo wa nguvu
Kila mmoja tunaweza tumeangalia tu mashariki, mimi nasimamia mashariki.
Ikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi
Tunaangalia magharibi.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Tunakiuka mbona?
Sinakaa huko.
Tunatakiwa tuangalie huku mashariki.
Takiwa tuangalie mashariki.
Angalie mashariki, magharibi.
Katika watu wa taifa, watu wa kila taifa Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikusanyika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Mstari umefikia wapi?
Ilikuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frisia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kurene, na wageni watokao Wakrete
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
E Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba utushushie sisi mitume wako Roho wako ili tudumu katika maisha ya utume wetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tufanye kazi yako kwa bidii na kwa moyo wa mapendo yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba utusaidie tulisikie neno lako na kuliishi. Utujalie nguvu ya kutafuta kondoo wako waliopotea na kuwarudisha zizini mwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba uwashukie wanandoa wote waliotengana, wakumbuke maagano yao, hivyo wasameheane na kuzilea familia zao vema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Roho Mtakatifu, tunawaombea marehemu wote, makatekista wetu na marehemu wote wapate pumziko la milele, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Basi.
Kwa kuwa tunaye mama wa huruma, tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Uzidi kutusimama. Tunaomba wale ambao tuko bado kwenye mishumaa huko tuje kwenye viti vyetu kwa ajili ya kumalizia adhimisho la ibada ya nuru. Ambao tuko kwenye mishumaa huko tuondoke tuje kwenye viti kwa ajili ya kuhitimisha adhimisho hili la ibada ya nuru.
Uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea Mpaka saa ya kufa. Tuna imani, tuna matumaini, kwa kuwa tunaye mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Ya nguvu. Asante sana Maria Mtakatifu, tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ibada hii ya Njia ya Nuru tunamalizia kwa kurudia ahadi zetu za ubatizo. Naomba wote tusimame ili tuweze kumalizia ibada hiyo kwa ahadi hizo za ubatizo. Na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.